Asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu yote anasikia uoga jioni ya leo? Unasikia uoga dhidi ya magonjwa jioni ya leo? Unasikia uoga dhidi ya mapepo jioni ya leo? Unasikia uoga dhidi ya vita? Oh, mimi niko tayari Bwana. Bwana asifiwe. Maana namjua Mungu wangu, unajua ya kwamba yeye ni Jehova Nisi, unajua yeye ni bendera yetu, yeye ni ushindi wetu. Tuingie kama Daudi kwamba wewe unakuja na mapepo na majini, lakini mimi sikujii kwa nguvu zangu mwenyewe, mimi sikujii kwa elimu yangu wala usomi wangu, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, kukomboa ndoa yangu, kukomboa nafsi yangu, kukomboa maisha yangu na watoto wangu, unajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ushindi hauko kwenye kanisa lolote, ninakwambia. Ushindi hauko kwenye mtumishi yoyote. Ushindi ni uko kwa Mungu wetu aliye hai. Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu Baba? Mi sioni Bwana, mi sioni, mi sioni. Ni kitu gani? Paulo anasema nimepatikana na mateso haya, lakini si tayari, mtoto wa watu, si tayari. Nimepatikana na shida hii kwenye ndoa yangu, lakini sioni majuto. Nimepatikana na maradhi haya, lakini siogopi, kwa maana namjua niliyemwamini. Bwana asifiwe, kwamba yuko tayari kunipigania, kwamba yuko tayari kunilinda, kwamba yuko tayari kuniokoa. Ndio maana unajua Shadrach, Meshach na Abednego hali wakijua ya kwamba Mungu ni bendera yao, ya kwamba Mungu ni ushindi wao, wakamwambia e mfalme, e mfalme, na ijulikane siku ya leo ya kwamba tunamfahamu Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo hatuwezi kukuabudu wewe, hatuwezi kuabudu mashetani, hatuwezi kuabudu Freemason, hatuwezi kuabudu waganga wa kienyeji. Na ijulikane leo hii hata Mungu wetu asipotuokoa hatuwezi kumwacha yeye. Maana tunaujua uweza wake, tunazijua nguvu zake, tunajua mamlaka yake, tunajua utukufu wake. Inawezekanaje twende kwa waganga wa kienyeji? Inawezekanaje twende kwa kuamini wachawi? Haiwezekani. Unajua, come what may, lakini Mungu wangu ni namba moja kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Habakuki akasema hata mambo yasipokuwa mazuri, kama mizabibu haitatoa maua, hata kama mifugo haitazaa, hata kama sijui kitatokea nini, lakini mimi nitamfurahia Mungu wa wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nataka uondoke jioni ya leo ukiwa umeinuliwa. Maana Biblia inasema Mungu wetu, serikali ya mbinguni ni serikali iliyokuwa juu sana. Na tumeketishwa juu sana kupita falme zozote, kupita mamlaka, kupita usultani na kila jina litajwalo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusimame wote. Yes. Kama unajua tunamtumikia Mungu kama tumerukwa na akili vile, lakini kwa ajili ya Bwana. Tuseme wote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, unirehemu. Ee Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Ee Yesu, mwana wa Daudi, unifungue. Ee Yesu, mwana wa Daudi, uniokoe. Katika jina la Yesu, ninapinga mamlaka za giza, ninavunja mamlaka za kishetani, ninavunja kazi za kuzimu, ninavunja madhabahu za giza kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye biashara zangu. Kwa jina la Yesu, leo hii nimetambua kwamba wewe Yesu ni Jehova Nisi, Mungu ushindi wangu, Mungu bendera yangu. Kwa jina la Yesu, dhihirisha ushindi wako kwenye ndoa yangu, onesha ushindi wako kazini kwangu, onesha ushindi wako kazini kwangu, onesha ushindi wako kwenye familia yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa roho za magonjwa, nakataa roho za kichawi, nakataa mamlaka za giza, navunja madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Achia watoto wangu, achia fahamu za watoto wangu, achia mume wangu kwa jina la Yesu, achia wake za mke wangu kwa jina la Yesu. Achia kanisa letu kwa jina la Yesu, achia nchi yetu kwa jina la Yesu, achia taifa letu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, tunakuhimidi.
Yesu, tunakuabudu wewe, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu uliwapigania baba zetu na leo utatupigania. Kwa jina la Yesu Kristo tunatamka ushindi kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu. Kwa jina la Yesu tunakataa roho ya mauti, mauti inayoua ndoa, mauti inayoua mwili, mauti inayoua nafsi, mauti inayoua huduma, mauti inayoua mafanikio. Tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapokea uzima kutoka kwa Bwana, roho wa uzima, roho wa kweli, roho wa neema, roho wa Baba. Leta uhai kwenye ndoa yangu, leta uhai kwenye maisha yangu, leta uhai kanisani kwangu, leta uhai ndani yangu, leta uhai kwa watoto wangu, leta uhai kwa mume wangu, leta uhai kwa mke wangu. Ninavunja mamlaka za giza, roho za ulevi, roho za zinaa, navunja kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa taifa la Tanzania. Tunakataa roho ya ulevi kwa wanaume, kwa wanawake, kwenye taifa hili. Tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Baba Askofu, karibu tubariki kwa maombi tunapofunga, tutaombea na matoleo yetu.